إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، يقول الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume rehma na amani zimfikie, khutba yetu ya leo ndugu Waislamu, tutakumbushana ndugu Waislamu ikhtiyaru sadiq, kuchagua rafiki. Khutba leo ndugu Waislamu, tutakumbushana ikhtiyaru sadiq, kuchagua rafiki. Suratul Hujurat aya 13, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokamana na mwanaume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumekujalieni kuwa ni mataifa na makabila ili mjuane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni huyo aliye mcha Mwenyezi Mungu zaidi. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye habari. Fi hadhihi aya karima, ndugu Waislamu, katika hii aya tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia annahu khalaqa bani Adam, Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu aslin wahid, kutokamana na asili moja, wa jinsin wahid, kutokamana na jinsi moja, wa kulluhum min dhakarin wa untha, binadamu wote wametokamana min dhakarin, kwa mwanaume na mwanamke. Waja'alahum qabaila, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia makabila tofauti tofauti, sigharan wa kibara, kabila ambayo kwamba ni ndogo na kubwa, liajli an yataarafu, ili wapate kujuana, wa yataalafu, na wapate kusaidiana, fatahsilu mawadda, ili patikane ndugu Waislamu mapenzi na mahaba ndugu Waislamu, wa sadaka na urafiki, wa ghairi dhalika min almasalih, na miongoni mwa mambo mengine ambayo kwamba ndugu Waislamu inapatikana maslahi ndani yake, allati fatara Allah, maslahi ambayo kwamba ndugu Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia hayo. Wa hiya min thimari tahqiqi taqwa, ndugu Waislamu, na hiyo ndugu Waislamu min thimari, ni matunda ndugu Waislamu ya kupatikana uchaji Mungu. Wa min dhalika sadaka wa suhbata bainahuma, kwa hiyo ndugu Waislamu ipatikane ndugu Waislamu urafiki ndugu Waislamu na kusuhubiana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia arwahu junudu mujannada faman ta'arafa minha istalaqa wa man tanakara minha ikhtalafa. Arwah, roho ndugu Waislamu, roho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba ndugu Waislamu. Kuna roho ambayo kwamba ndugu Waislamu Inajuana ndugu Waislamu, ukiona tu mara moja zinajuana ndugu Waislamu. Hiyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba namna hiyo ndugu Waislamu. Vile vile ndugu Waislamu, wa idha takallamna an sadaka wa suhba, tutakapozungumzia ndugu Waislamu urafiki na kusuhubiana, fala budda, ni lazima kwetu ndugu Waislamu an nadhkuru mizana, tutaje ndugu Waislamu mizani ambayo kwamba ndugu Waislamu itajenga hiyo urafiki hiyo ndugu Waislamu, na ijenge urafiki, ijengwe ala taqwa, urafiki jengwe katika uchaji Mungu. Si kupendana ndugu Waislamu kwa maslahi ya dunia, si kupendana kwa sababu mtu yuko na kitu, si kupendana kwa jambo lingine ndugu Waislamu. Urafiki ijengeke ndugu Waislamu ala taqwa, kwa uchaji Mungu ndugu Waislamu. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Zukhruf aya 67, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Siku ya Kiyama al-akhillau, wala ambao walikuwa marafiki ndugu Waislamu, marafiki ya maslaha, wao watakuwa maadui ndugu Waislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia siku hiyo marafiki watakuwa ni maadui wao kwa wao, isipokuwa wamchao Mwenyezi Mungu. Wale ambao kwamba urafiki yao ilikuwa ni kwa ajili ya takwa, ilikuwa kwa ajili ya Allah, basi hao Waislamu urafiki hiyo itaendelea. Lakini urafiki ya maslahi ni Waislamu, urafiki kesho itakuwa ni uadui ni Waislamu. Vile vile Mtume sasa anatuambia, warau Tirmidhi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhi ya Mwenyezi Mungu zimfikie, anna Nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, anasema la tusahibu illa mu'minan, usifanye urafiki isipokuwa na mtu mu'min. Wala yakulu ta'amaka, wala asile chakula chako illa taqi, isipokuwa yule ambaye kwamba anamwogopa Mwenyezi Mungu. Wasahau Albani, Sheikh Albani amesahisha hiyo hadithi hiyo. Wa aidan, vile vile ni Waislamu, la budda an takuna hadhihi sadaqa was-suhba khalisan lillah. Hii urafiki ni Waislamu ikuwe ni Waislamu khalisan lillah, ikuwe urafiki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Upendane kwa mtu, upende mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena khalisan, urafiki ikuwe ni khalis ni Waislamu. Liannaha naw'u min al-ibada, urafiki kama hiyo ni Waislamu ni sampuli ya ibada. Urafiki ambao kwamba unapenda mtu kwa ajili ya Allah ni sampuli ya ibada ni Waislamu. Wakad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathatu man kunna fihi wajada halawata al-iman, mtu akipata mambo matatu atapata utamu ya imani. Ayakuna lillahi wa rasulihi ahabba ilayhi mimma siwahuma, yani apende ni Waislamu, ayakuna Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwe na mtume wake ahabba ilayhi, anapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu kingine yote. Unapenda Mwenyezi Mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kitu kingine yote. Hiyo ni ya kwanza. Wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa Allah, apende mtu asimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na achukie ayauda fil kufr, achukie ni Waislamu kurudi katika ukafiri, kama yakrau ayukudhafa fi nar, kama vile anachukia kutupwa ndani ya moto. Uchukie ni Waislamu kurudi katika ukafiri, uchukie katika kurudi katika mila ya ujahilia, uchukie ni Waislamu ukafiri. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiana Bukhari na Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abi Hurairah anaipokea kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abi Hurairah anasema anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anna rajulan zara akhan lahu fi qarya, kuna mtu alizuru ndugu yake katika kijiji kingine, ametoka katika kijiji ameenda kuzuru ndugu yake katika kijiji kingine. Fa arsala Allah ta'ala alayhi madarajan malakan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia malaika katika sura ya binadamu. Malaika ile akasema, aina turidu, unataka kwenda wapi? Qala uridu akhan li, alisema nataka nenda kwa kutembelea ndugu yangu fi hadhihi alqarya, katika kijiji hiyo. Akasema, je, kuna neema yote unapata kwake? Akasema la, hakuna kitu yote mimi nataka kwake isipokuwa inni ahbabtuhu fillah, nimempenda kwa ajili ya Allah. Malaika akasema fa inni rasulullah ilaika, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu nimetumwa kwako. Bi anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu kad ahabbaka, Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda.
Kama ahbabtahu fihi, kama vile umependa mtu kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda. Rawahu Muslim. Ndugu Waislamu, kupenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakirimu mtu, anamtumia malaika kwa sura ya binadamu. Wa'lamu ibadallah, tujue ndugu Waislamu, waja Mwenyezi Mungu, anna sadaqata wa suhba, ndugu Waislamu, kupendana na urafiki ndugu Waislamu, hukukan, kuna haki zake. Bayana nabii sallallahu alaihi wasallam, haki ya urafiki Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia ndugu Waislamu, biqaulihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, haqul muslim ala almuslim, haki ya Muislamu juu ya ndugu yake Muislamu situn, ni haki sita. Haki yako juu ya Muislamu ndugu yako, kuna haki sita juu yako. Qila, Mtume sasa akaulizwa, ma huna ya Rasulullah, haki hizo ni zipi? Qala, Mtume sasa akasema, idha laqitahu fasallim alayhi, utakapokutana na yeye fasallim alayhi, msalamie. Wewe ndio mtu wa kwanza kumtangulizia salamu. Wa idha daaka faajibuhu, atakapokuita muitikie. Wa idha stansahaka fansah lahu, akitaka ushauri kwako, nasaha akitaka kwako mshauri. Wa idha atasa, atakapopiga chafya, fahamida Allah, akamhimidi Mwenyezi Mungu, fashammituhu, wewe vile vile muitikie usema yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Wa idha marida fauduhu, atakapokuwa mgonjwa fauduhu, mtembelee, fanyie ziara. Wa idha mata faatbi'uhu, atakapokufa fuata jeneza yake, atakapokufa fuata yeye, uende msalie na msindikize mpaka uende uzike. Rawahu Muslim. Hii ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu, ndio Waislamu, na hii ni haki ambayo kwamba ndio Waislamu si tafadhali. Hii ni haki ambayo kwamba sote ndio Waislamu tumewajibishiwa na dini yetu. Wa min huquqi sadaqa wa suhba, haki ingine ya urafiki ndio Waislamu, kafala adha. Siwe ni rafiki na mtu ndio Waislamu, zuia maudhia kwake. Usiudhi rafiki yako ndio Waislamu, usiudhi rafiki yako kwa neno na vitendo ndio Waislamu. Vile vile ndio Waislamu, haki ya ndugu yako rafiki yako, talaqatul wajh, uso yenye bashasha. Unapokutana na ndugu Waislamu, usikutane na stone face, kutane uso yenye bashasha. Sahaba ile Jariri bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema, ma hajabani nabii sallallahu alaihi wasallam. Ngala sahaba huyu bila anasema, tusikize kwa makini. Sahaba huyu anasema, ma hajabani nabii sallallahu alaihi wasallam mundu aslamtu, siku ambayo kwamba baada mimi kusilimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuweka kizuizi, hakuweka kizuizi. Nilikuwa nikitaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ninapata any time, wakati yote. Huyu ni mtu ambaye kwamba anasilimu. Anasema niliposilimu namna hii Rasulullah hakuweka kizuizi. Saa yote nilikuwa nikienda ninapata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza hiyo. Yani ay ma hajabahu min dukhuli darihi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakunizuia kuingia nyumba yake. Mundu aslam, tangu niliposilimu. Ya kwanza hiyo. Ya pili, wala raani illa tabassama fi wajhi, wala raani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuniona isipokuwa tabassama fi wajhi, alikuwa anatabasamu kwa uso wangu. Anytime Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikutana mimi tabasamu. Ya tatu akasema, walakad shakautu ilayhi, nilistakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah. Angalia Muislamu huyu sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa na huyo sahaba mpaka sahaba anajifunua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam shida yake, anaambia Rasulullah, nikaa juu ya farasi sikai vizuri, nikaa juu ya farasi, farasi inaniangusha. Fadharaba biyadihi fi sadrihi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapiga kwenye kifua wangu, waqala, na akasema, Allahumma thabbithu, e Mwenyezi Mungu thibitishe, waj'alhu hadiyan mahdiyan, na ujalie ni mwongofu ili kuongoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu Bukhari, Mtume anaombea dua. Mimi na wewe Waislamu, tangu tusilimishe mtu tumefanyia nini? Tangu.
Tujue fulani amesilimu, tumefanyia nini? Ndugu Waislamu, watu wamesilimu tunawachana na hawa. Watu wanasilimu ndugu Waislamu, tujawakirimu ndugu Waislamu. Watu wanasilimu tujawaangalia ndugu Waislamu. Huyu sahaba mmoja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamsilimisha ndugu Waislamu, anatabasamu kwake na anamkaribisha ndugu Waislamu. Huyu ndo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma historia ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul alikuwa karimu, alikuwa mkarimu kuliko hata empire ya Rome na Furs. Alikuwa mkarimu kuliko hata empire, kuliko hata wafalme wa Rome na Furs. Mtume alikuwa anatoa hidayah, anapatia watu ndugu Waislamu. Alipatia mtu mbuzi baina jabalaini, mbuzi baina milima miwili. Kuna mtu anaangalia mbuzi hiyo, Mtume sasa akasema chukua yote ni yako. Mwingine Mtume sasa akapatia ngamia 100, akaongezea 100, akaongezea 100, 300 ngamia. Rasulullah. Mtume sasa alikuwa akikupatia Muislamu, haondoi shida kwako, anaondoa shida hata kwa kizazi ile itakuja kwako. Huyo ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue mfano ndugu Waislamu kwa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya mwisho, hukuku sadaka wa suhba, haki ya urafiki ndugu Waislamu. Ya mwisho, addu'a li akhika bi dhahri al-ghaib. Ndugu Waislamu, kuombea ndugu yako bi dhahri al-ghaib, unaombea bila yeye kujua. Ukisimama salatu layl, ombea rafiki yako. Ukiwa baada sala, ombea rafiki yako. Ukiwa ndugu Waislamu, tuombeane ndugu Waislamu, tuombeane ndugu Waislamu. Sote tuko na mashida, sote tuko na ugonjwa, sote tuko na, tuombeane ndugu Waislamu. Usikuwe hata bakhili kwa dua. Tuombee hata ndugu zetu Falastini. Usikuwe hata bakhili kwa dua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani wa shukru ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa a'wanihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha almuslimun, taqullaha ta'ala wa'lamu anna baba sadaqa kad futiha. Ndugu Waislamu, tujue ndugu Waislamu, milango ya urafiki iko wazi. Ndugu Waislamu, jaribu kujenga urafiki, jaribu ndugu Waislamu kuleta uhusiano. Leo ndugu Waislamu, urafiki inakuwa adimu ndugu Waislamu. Leo ndugu Waislamu, marafiki wanakimbiana. Leo ndugu Waislamu, unashindwa utaamini nani? Unaamini huyu ndugu Waislamu, unaamini huyu anakuangusha, unaamini huyu anakuangusha. Ndugu Waislamu, tujenge uhusiano, tujenge thika ndugu Waislamu, tujenge ndugu Waislamu, tuwe waaminifu. Leo unashindwa utakimbilia nani? Leo unashindwa utaamini nani? Leo unashindwa ndugu Waislamu, unashindwa hata ndugu yako unashindwa kuamini. Kwa hiyo urafiki ni kitu muhimu sana, na kama uko na rafiki, chunga ile urafiki yako ndugu Waislamu, chunga rafiki yako ndugu Waislamu. Urafiki ni kitu muhimu sana. Vile vile chagua rafiki. Kila mtu si rafiki ndugu Waislamu, chagua rafiki hasa ndugu Waislamu, aba wazazi, kina baba, wal murabbina na walezi. Tuangalie watoto, tuangalie marafiki ya watoto wetu. Wewe ni mlezi, angalia mtoto yako rafiki yake ni nani. Ndugu Waislamu, ukitembea na mtu siku 40 umeiga yeye. Ukitembea na mtu, ukitembea na rafiki siku 40 umeiga tabia yake. Kama ni tabia njema umeiga, kama ni tabia mbaya umeiga. Siku 40. Vile vile Tahadharisha watoto yako na marafiki wabaya, tahadharisha marafiki wabaya ndugu Waislamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, arrajulu ala dini khalilihi, mtu yuko katika dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, basi mtu angalie atafanya urafiki na nani. Rafiki yako kama ni mwizi, wewe utakuwa mwizi. Rafiki yako kama ni salihin, wewe utakuwa salihin. Rafiki yako kama ni mchaji Mungu, wewe utakuwa mchaji Mungu. Tuangalie ndugu Waislamu, marafiki ndugu Waislamu. Vile vile rafiki mwema ni yule ambaye kwamba anakusaidia ndugu Waislamu, baada Allah, baada ya Mwenyezi Mungu, ala umuri dini, anakusaidia katika mambo ya dini, anakukumbusha ndugu Waislamu unapoghafilika. Huyo ndio rafiki mwema ndugu Waislamu. Vile vile ndugu Waislamu, inataka adabu pamoja na rafiki ndugu Waislamu. Inataka ndugu Waislamu akhlaqul aliya, tabia njema pamoja na rafiki ndugu Waislamu. Rafiki ndugu Waislamu ni yule ambaye kwamba ndugu Waislamu yuko tayari ndugu Waislamu, unapokuwa na shida yuko tayari kuokoa wewe, unapokimbilia yuko tayari kukusikiza. Rafiki ni yule ambaye kwamba anasitiri aibu yako. Rafiki ni yule ndugu Waislamu anaficha aibu yako. Na rafiki ni yule ambaye kwamba ndugu Waislamu unapotaka msaada ananyanyua mkono kukusaidia ndugu Waislamu. Rafiki ni yule ambaye kwamba anasitiri aibu yako. Wasadiku su, rafiki mbaya ndugu Waislamu, yubiduka an rabbika, anaweka wewe mbali na Allah. Rafiki mbaya su ni yule ambaye kwamba anakuweka mbali na Allah, huyo ni rafiki mwovu. Wa yaqta'u alkhaira, rafiki mbaya ni yule ambaye kwamba anakata khairi, anakuzuia na khairi. Unataka toa, anakuambia unatoa nini? Unataka saidia, anakuambia unasaidia nini? Anakuzuia ndugu Waislamu na mambo ya khairi. Huyo ni rafiki mwovu. Rafiki mbaya yule ambaye kwamba ndugu Waislamu anafuata aibu zako, anafuata upungufu yako, anaeneza ndugu Waislamu aibu yako. Rafiki mbaya yafrahu, anafurahi sasa ile unaanguka katika shida, anafurahi sasa ile unaanguka ndugu Waislamu. Huyo ndo rafiki mbaya, anafurahi ndugu Waislamu sasa ile unakuwa shida. Rafiki mbaya ni yule ambaye kwamba unapokuwa na shida anakatana na wewe. Utaona ndugu Waislamu, mtu watu wanatembea kwake, watu wanajaa kwake, watu wanamzingira ndugu Waislamu kwa sababu yuko na mali. Siku ile mali inaisha, marafiki wanaanza kupotea moja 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 moja, anabaki peke yake. Kwa hiyo tuchunge urafiki ndugu Waislamu, tuchunge urafiki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Khadija mke wake ndugu Waislamu alifariki miaka mingi sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakumbuka wema ya Khadija. Mpaka Aisha radhiallahu anha siku moja akasirika, anasema unataja Khadija, unataja kizee hiyo, hata meno imeisha, unataja nini? Ana kheri. Mtume akasema iko na kheri, aliamini mimi, sasa ile watu hawajaniamini, alisadikisha, sasa ile watu hawajanisadikisha, na nimepata mtoto kwake, sijapata mtoto kwa mwingine. Aisha radhiallahu anha kutoka siku akasema siwezi taja Khadija kwa ubaya tena. Rasulullah sallallahu alikuwa akichinja mbuzi, anasema pelekea fulani, alikuwa rafiki ya Khadija, mama fulani pelekea nyama, pelekea fulani alikuwa mkunga wa Khadija, pelekea fulani alikuwa anashuka Khadija. Mtume sasa alikuwa anakumbuka marafiki wa Khadija. Wewe ndugu Waislamu, na wewe marafiki ya baba yako unakumbuka, marafiki wa mama yako, mama fulani alikuwa rafiki ya mama yako unawakumbuka, fulani alikuwa rafiki ya ndugu yako unakumbuka, fulani aliandika mtoto wako kazi unakumbuka, fulani alisaidia wewe unakumbuka. Ndugu Waislamu, tuwakumbuke wema wale ambao kwamba wametufanyia wema, hasa wazazi. Wazazi wetu ndugu Waislamu wamejitolea kwa ajili yetu, tusiwasahau kwa dua, tusiwasahau kwa kufanyia wema. Mzazi wako utajua fadhila mzazi siku ile ameondoka, utajua fadhila mama siku ile mama ameondoka. Mama anaunganisha sisi ndugu Waislamu, baba anaunganisha familia ndugu Waislamu. Tuwakumbuke wazazi wetu.
هذا وصلوا وسلموا على نبيكم كما امركم بذلك ربكم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن تابع تابعين بإحسان الى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات كافي المهمات برحمتك ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى عز وجل تم وتم أكبر وأقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
Zima. Thumma alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kwanza kabisa tunachukua nafasi hii kumshukuru Allah tabaraka taala baada ya sisi kutekeleza ibada ya Ijumaa katika msikiti wa Mogotio, na alhamdulillah leo tunarudi kwa wale watu wanaopenda dawa na wanaodhamini dawa kwa njia moja au njia nyingine. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanapotusikia ama wanaposikia madai wanaolingania kheri ya kwamba wao wana jambo ambalo kwamba linawasuka ama linawasuta, basi huwa mara moja wao kuchangia ama kuelekeza katika hali ama kutafuta njia muafaka. Kuna gari letu ambalo kwamba limekuwa kidogo linasumbua pale na hapa na pale. Alhamdulillah, tulishukuru Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu walijitolea tukaweza kuweka shoku za mbele, shoku za nyuma, na sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba vinahitajika kwenye gari sehemu za mbele pale, kama vile inahitajika CV joint, ambapo kwamba CV joint gharama yake ni kama shilingi 3,000, na pia vile vile kuna pesa za fundi, na pia vile vile kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba inahitaji gari yaweze kurekebishwa inshallah biidhnillah karim. Kwa hivyo tunaomba wadhamini wetu, kwa wale ambao kwamba yoyote ambaye kwamba atakuwa pengine amepitiwa na kanda hii ambayo kwamba itakuwa pengine imemgusa, aweze kufanya hivyo, kuweza kuchangia katika namba zetu ambazo kwamba zinazofuata kama ni vile 0725 8 0725 2377 63 0725 23 77 63. Abubakar Hassan almaarufu Abubakar Koech Arap Tingisa ni mmoja katika wahadhiri ambao kwamba wanafanya kazi kubwa, kazi ya kutangaza kalima la ilaha illallah katika miji na vitongoji na vijiji. Na leo tukiwa katika mji wa Mogotio, na baada ya muda mrefu mfupi tutakuwa katika soko ya Mogotio kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na alhamdulillah, yote ni kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa yote ambaye kwamba atakuwa na mchango wake na akaona ni vyema aweze kuchangia gari hili liweze kurekebishwa katika yale matatizo yaliyobakia, inshallah tunahitajia takriban shilingi 4,600 inshallah iweze kugharamia gharama hiyo inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tulivyosema ni kwamba tumetolewa hutuba na shekhe wetu, na hutuba yenyewe ilikuwa inahusu wazazi. Hutuba inahusu wazazi. Tuko na shekhe hapa kidogo, ningependa aweze kusalimia watazamaji wetu na pia vile vile azidi kutusia mawili matatu. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Tunashukuru ustadhi wetu Ustadh Abubakar, Sheikh Abubakar, wallahi amefanya kazi kubwa sana. Amezunguka hii Baringo mzima na amezunguka Kenya mzima na amesilimisha watu wengi sana, na tunashukuru hata msaafu na majuzuu ametuletea, na ametuletea hata vitabu ya dawa na ametuletea vitabu vingi sana, na ametembelea hata madrasa yetu, ameshughulika. Mwenyezi Mungu abarikie pamoja na ustadhi wageni wetu ambaye kwamba wote wanafanya hakika, tuwaunge mkono hawa, wanafanya kazi kubwa sana, kazi ya dawa, tuwaunge mkono. Wataawanu alal birri wattaqwa, tusaidiane katika wema ndugu Waislamu na uchaji Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala barikie, na wale ambao kwamba anaendelea tusaidia hawa ni vijana wetu ambao kwamba wanajitolea. Allah subhanahu wa ta'ala alipe katika dunia na akhira. Amin.
Basi kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya, huyo ni imamu wetu wa Masjid Mogotio Jamia, na alhamdulillah ni mzee mwenye hekima na maarifa. Na leo hutuba ya leo ambayo kwamba amezungumzia kuhusu wazazi na akahimiza kuhusu marafiki, kuchagua marafiki, marafiki wema, kwa maana ukitembea na muuza chuma basi wewe ukitembea na mchomeleaji mwenye kuchoma chuma basi na wewe kutokana na ile moshi basi utanuka chuma. Na kutembea na wale kama alivyosema Sheikh wetu, ukitembea na marafiki wazuri basi kwa siku 40 umetosha kuiga, kama ni marafiki wazuri kuiga mazuri yao, na kama ni mabaya kuiga yale mabaya yao. Kwa hivyo inshallah hutuba hii itapatikana katika mtandao wetu wa YouTube. Usikose kusubscribe na kushare na kulike uweze kupata hutuba kama hizi na zingine pale utakapokuwa unahitaji. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.